Mfuatiliaji wa Cawabe Media, mimi ni Humphrey Camion, mbele yako ni Farasi wa Vita. Tumekuja kuzungumza yale ya kimichezo, hususan sana dirisha la usajili linaenda kutamatika, haswa klabu ya soka ya Simba. Maneno yamekuwa mengi, Feisal, Feisal, Feisal. Kaka kwema?
Bwana kwema, ndugu yangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Weekend kama hii tunakuwa tumekaa na uzuri ni kwamba ndo siku ya mwisho ambayo tutaweza kufahamu mchezaji gani kasajiliwa kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo ni wakati mzuri pia wa kuendelea kukaa kama na bando kwenye simu, kama unaagiza wine, champagne ili uweze kufurahia usajili wa timu yako ambao umefanyika. Kwa hiyo ni siku nzuri kweli ya kuweza kusubiria na kuweza kufahamu mchezaji gani kaenda wapi na katoka timu gani pia.
Nimeona andiko kubwa sana kwenye Instagram account yako kuhusu swala la Feisal Failasufi kutajwa ndani ya kikosi cha Simba. Uliandika viongozi wa Simba wanapaswa wamalize hili deal. Inaonekana viongozi wanalegalega au deal limekaaje kiundani wake haswa?
Of course, jibu sahihi la Feisal kuelekea Simba tutaweza kulipata saa 6 hivi kasoro, saa 6 na dakika kadhaa baada ya ishu zote kukamilika, wao wameshamaliza jukumu lao kwa maana ya usiku sasa ndio ambako tutaweza kupata jibu kamili. Lakini ninachokiamini ni kwamba unajua hizi saga za usajili zinakuwa zina mazingaombwe ndani yake, kwamba unaweza ukawa unaongea na chanzo chako na hata chanzo chako kinaweza ikawa ni mchezaji mwenyewe muhusika ambaye anatajwa, sio? Akawa anakupa updates kwamba bwana, wamefikia kiasi fulani, wamekubali, of course nimeiona benki hela imeingia. Lakini end of the time sasa unakuja kumuuliza kwa miss, unaniaminisha hii ngoma iko imekamilika, yani mimi nijiachie nitoe taarifa? Source anakuambia wewe toa taarifa, mzigo umeshafikia hapa hapa, na kutumia na vithibitisho kweli benki sijui nini na nini na nini. Lakini unakuja kushangaa siku ya mwisho au muda unavyozidi kwenda, mchezaji yeye mwenyewe hajui dili limeshindikana vipi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ninachokijua ni kwamba kwa Feisal na Simba walikuwa wameshamalizana na wameshamalizana. Yaani Feisal na Mo Dewji, Mo Dewji kashaweka fedha kwa Feisal ili aweze kujiunga, na hata moyo wa Feisal ukiufungua hivi kwa sisi ambao tuna macho ya rohoni, tunaona hadi rohoni, unamuona mchezaji rohoni anawaza nini. Ukimwangalia ule mchezaji mwenyewe muhusika rohoni kwake anaiwaza Simba kuliko timu ambayo anaitumikia, labda kuliko timu ambayo pia alitoka hapo awali. Kwa maana yake ni kwamba kulikuwa na asilimia kubwa ya mchezaji mwenyewe kwenda Simba. Kilichobaki ni viongozi hawa wa Simba ambao wanaamini kwamba wako sahihi katika namna ambavyo wanafanya kazi zao, lakini ukija kuchunguza sasa hitimisho la kazi zao wanazozifanya ndiko ambako utakuja kugundua kuwa viongozi wengi wa Simba hawana uweledi au hawapo na ushapu wa kupambana na wapinzani wao namna ambavyo wanafanya sajili. Kuna mahala wamelala, kuna mahala wanafanya kazi kimazoea, kitu ambacho hivi sasa game limebadilika. Game lipo kwa ajili ya mitandao, game lipo kwa ajili ya kibiashara, game ambalo wewe ukilala mwenzako anaamka. Kwa hiyo kuna namna ambavyo viongozi wa Simba naamini wanatakiwa nikisema wahukumiwe nadhani nakuwa nakosea, lakini nataka niseme sijui wafanyaje, waadhibiwe. Yani kuna kitu wanatakiwa wafanye kama dili hili lisipokamilika la Feisal, kwa sababu tunaongea naye mchezaji, tunaongea na rafiki zake wa karibu, tunaongea na ndugu zake, wanatuambia kabisa ngome imeisha, kilichobaki ni Simba kubonyeza batani moja. Hiyo batani ya Simba sasa kuibonyeza ni nani? Ndio changamoto. Simba nzima huwezi amini, hakuna mtu wa kubonyeza ile batani. Katokea Jayrutty, Joe Rwegasira kupambana angalau basi auze jezi kutoka labda 45,000 hadi 50,000, ikiwa ile 5,000 tu ongezeko iweze kuongezeka kwenye fedha za kuweza kupata usajili wa Feisal, lakini bado mambo yameendelea kulegalega. Sasa hatuwezi jua spidi ya watu ambao wamenunua jezi leo, jana, na tuweze kujua hii issue itamalizika vipi. Mi kwangu naamini ni dili ambayo ilishamalizika toka muda sana, toka muda sana, na ile iliingia kama mwezi, sijui kama sio mwezi huu mwanzoni basi mwezi uliopita, kwa sababu tujifikirie Mo Dewji na utajiri wake aliokuwa nao na akili zake alizokuwa nazo na busara zake na elimu, yani kila kitu alichokuwa nacho. How comes anakuja kwenye Insta story yake anaposti status ya jezi namba 6 ikiwa na jezi ya Simba, uzi rangi ya Simba I mean, lakini namba 6 na ikiwa na ishara ya kwamba kashamaliza fedha kashaingiza, ndio maana akaposti ile posti. Haikufika mbali zaidi, hata mchezaji mwenyewe kuna namna ambavyo ilikuwa inaonekana yuko tayari kwenda Simba, lakini mambo yanaonekana kuwa magumu mwishoni kwa sababu ya sintofahamu ambayo inaendelea. So to me I believe dili inamalizika na atacheza Simba, isipokuwa hata kama mchezaji huyu atacheza Simba, bado naamini si nguvu ya Simba ya viongozi wa Simba waliomsajili, labda ndo ile inakuja nguvu ya Jamhuri imehusika kuweza kukamilisha dili hii. Kuna asilimia kubwa ya nguvu ya Jamhuri kukamilisha dili hili na si viongozi wa Simba. Kwa hiyo hata ikatokea viongozi wa Simba Feisal akaenda kucheza Simba, nafikiri hakuna kiongozi wa Simba ambaye anaweza akatoka akathubutu akasema nimemsajili huyu mchezaji, kwa sababu tunajua, we know mchezaji ambavyo alivyoingia Azam ndivyo ambavyo inawezekana akatoka Azam kuelekea Simba. Kwa hiyo maana yake tusubiri kuona hili litamalizika vipi.
Andiko lako lilikuwa linasema kulikuwa na kikao cha uongozi pamoja na kambi ya Feisal. Kijana anauliza kwa nini mechi ya mwisho ya kumalizika msimu alikaa benchi, alikuwa anahitaji kupata uwezekano wa kufunga magoli mengi, kuwa mfungaji bora au kupata top assist, lakini mwalimu Florent Ibenge aliamua kumweka benchi. Kikao kile kimeendaje mpaka sasa kufikia sasa? Maana andiko limenitia mashaka,
Wala kikao bwana kikao nashinda kukijibu. Sijafanya follow up, niwe mkweli. Sijafanya follow up kuhusiana na kikao kwa sababu
lakini kilikuwepo.
nashindwa kuthibitisha, lakini nilichokuwa naamini ni kwamba siku ile ambayo nimeandika ile tukio, ile posti, chanzo kiliniambia Arusha kikao kinafanyika kuhusiana na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nikaandika kutokana na chanzo changu chenye hofu ya Mungu kilivyo niripotia. Nilikereka baada ya kuona taarifa ya Feisal imeendelea kwa muda mrefu. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kuandika stories zenye uhakika. Sipendi kuandika stories zaidi ya mtu mmoja unamwandika zaidi ya mara 15. Yaani zaidi ya mara 15, huyu huyu kila siku, huyu huyu kila siku. Ndio maana umeona sasa hivi upepo wa kuandika taarifa za Feisal nimeukata kwa sababu sina jipya ya kuambia followers ambao wamefollow page yangu, wote, mamilioni ya watu ambao wanafuatilia kwenye siku 30 za kwenye page yangu, sina jipya la kuambia kwamba Feisal imefikia wapi, zaidi ya kusema kwamba nakereka kuona saga ya Feisal inakuwa imekaa inastopisha mambo mengine, dabi imekosa ladha fulani hivi kwa sababu ya Feisal. Kwa muda unavyozidi kwenda, hii dili ya Feisal inaweza kutupotezea shughuli nyingine za kufanya. Kwa hiyo tuamini kwamba dili imekamilika, kilichobaki ni kutangazwa. Watatangaza, watashindwa kukamilisha kwenye hiyo theluthi iliyobakia ni viongozi wa Simba wenyewe, lakini bado naamini ni mchezaji mpya wa Simba Feisal.
Sasa tutoke kwa Feisal tuelekee kwenye kikosi cha Simba. Haswa baadhi ya mashabiki na wachambuzi wa soka wanailaumu safu ya ushambuliaji ya Simba kwenye eneo namba 9. Simba anatajwa kumtaja Ismail Mgunda anamtaka pamoja na Paul Peter Kasuda. Nje ya mipaka ilikuwa inasemekana na striker anaitwa Tom Taleso Madudu kutoka Igodi Congo. Kiundani wa taarifa hiyo, Simba alikuwa na kiungo namba 6, namba 10 na striker. Kwako kuelekea kukamilika dirisha la usajili, hizi taarifa za Simba zimekaje kaje haswa kwenye sakata la usajili kwenye nafasi zote tatu ambazo zinatajwa ndani ya kikosi cha Simba?
Mimi nachodhani kama kauli imetoka kwa viongozi wa Simba wenyewe wanaohusika na usajili, au kama ni pendekezo la kocha limetoka kwamba bado anahitaji beki wakati, sijui anahitaji kiungo namba 6, anahitaji namba 10, anahitaji striker, na yamebakia masaa tu dirisha kufungwa. Kama ni kweli ni mwalimu au kamati ya usajili imetoa hiyo kauli, ni wazi Simba mbovu. Ni wazi Simba mbovu, tunaingia kwenye msimu ujao Simba ikiwa mbovu, kwa sababu hadi dirisha linafungwa, linakaribia kufungwa, eti uongozi na benchi la ufundi bado anatafuta namba 6, bado anatafuta namba 10, bado anatafuta striker. Wachezaji watatu wapate bora kwenye masaa yaliyosalia ni uongo, maana yake hawakufanya usajili ulio bora, ndio maana wanakurupuka kutafuta wachezaji sasa hivi kwenye masaa ya lala salama. Kwa hiyo itanipa picha ya kuamini tunaenda kwenye msimu ambao Simba ni mbovu. Kwa hiyo tusubiri kuona maajabu labda ya wao kufanikisha kubeba trophy mwisho wa msimu au vipi, lakini inasikitisha kuona Simba ambayo ilifanya usajili mkubwa wa kuvutia dirisha dogo lililopita, alafu dirisha kubwa linahangaika tena kupata wachezaji ambao waweze kufiti ndani ya Simba. Means kwamba walisajili kwa kubahatisha dirisha dogo, na ni kawaida ya Simba kukosea katika kusajili kama kweli bado wanaendelea. Issue ya umemtaja Ismail Mgunda na Paul Peter.
Ismail Mgunda na Paul Peter.
Ismail Mgunda kwangu mimi ni aina ya wachezaji ambao anaweza akafunga magoli mengi na kuisaidia Simba pengine kuliko hata Dumbia Kwa namna ambavyo Simba ilivyo, kwa sababu advantage moja wapo ya Ismail Mgunda, anaijua ligi ya Tanzania, anaijua viwanja vya ligi ya Tanzania, anajua thamani ya kumfunga mtani au kufunga timu kubwa. Hana pressure kubwa kama ambavyo pressure alionao Dumbia hivi sasa. Dumbia mbali na uwezo wake kuwa mdogo, lakini namna ambavyo watu wanamshambulia ndio wanazidi kumdhoofisha zaidi. Siamini kama atakuwa hata kwenye ule ubora basi wa kufikisha goli 17 ligi ya Mali, kwa namna ambavyo anapigwa misumari, anavyopigwa maneno, anavyokosolewa kila siku Tanzania. Simuone akifikisha hata goli 10 sasa, kwa sababu ni binadamu. Ana pressure, anakuwa anacheza, anawaza mashabiki wa Simba, anawaza mashabiki wa mpira, anawaza mashabiki wa Yanga atamzodoa. Kwa hiyo kuna vitu vingi vitamwandama kichwani msimu huu, sitegemea hata goli 10 kwa Dumbia. Ila ni rahisi kuzipata goli 10 kwa Ismail Mgunda kwa sababu ligi anaijua, ana experience, amejaribu kwenda kucheza Kongo japo hakukaa muda mrefu, karudi pale AS Vita. Kwa hiyo ni mchezaji sahihi. Vile vile kwa Paul Peter. Paul Peter ni mchezaji ambaye amezaliwa kufunga, anajua kufunga na sanaa ya kufunga kuliko Ismail Mgunda. Isipokuwa labda experience ndicho ambacho kitaweza kumkosti, lakini naamini pia ni moja ni yani hawa wote wawili Paul Peter na Ismail Mgunda ni beta ukiwalinganisha na Dumbia. Kwa Dumbia labda atawazidi urefu, kwamba kuna mipira mirefu ile ambayo itavuka upande wa pili anaweza akaiconvert ikawa goli ambao labda kwa Paul Peter anaweza akapata shida, lakini Ismail Mgunda it's okay na ni mrefu pia. So ikiwezekana wawasajili wote wawili, kwa sababu imekuwa kama ni timu ambayo inaenda kwa kubahatisha msimu ujao. Kwa hiyo wabahatishe kwa wasajili wote wawili, waangalie hiyo nafasi ya mchezaji namba 10. Hakuna mchezaji bora ambaye watamsajili namba 10 iwe mzawa au mgeni kwa muda uliobakia zaidi ya Feisal. Wasitudanganye na mchezaji yoyote namba 10 wakimsajili kutoka nje ya Tanzania eti kwa sababu tu ametoka nje watuongopee ule international wake kwamba atakuwa ni bora. Kwa muda uliosalia angekuwa ni bora wangemsajili tangu dirisha lilivyofunguliwa au mwanzoni sajili za mwanzo. Means kwa sasa wanabahatisha. Kwa ili wasibahatishe, vunja kabati, shusha Feisal, mambo yaende. Gharama na hasara ambazo mtaingia kwenye fedha za kumsajili Feisal zitawalipa kwa maneno mazuri na sifa ambazo wanachama na mashabiki wa Simba wanatamani kumuona Feisal. What if ukawapa Feisal hata mkikosa ubingwa? Sifa. Maneno yoyote yale endapo atakosa ubingwa msimu huu wote, alafu bado amemkosa Feisal, kwa sababu kwanza ishafungwa ngao ya jamii tayari, watu wameshapunguza upepo mashabiki wao, bado mkose Feisal ndo kabisa watanyong'onyea, bado ndo ligi inaanza, amna Kagera kakupata sare. Kaka Simba itakuwa patashika nguo kuchanika.
Sasa tumalizie mwishoni, unaiona Simba ikaa kwenda kuchallenge ubingwa mbele ya Young Africans dhidi ya kikosi cha Yanga walichokisajili msimu huu?
Kuchallenge hata Pamba Jiji ana challenge ligi, hata Fountain Gate anaweza kaingia kuchallenge. When we talking about nani anaenda kuwa champion wa ligi, obvious on paper ni Young Africa. Ani hata kama sio on paper, angalia sajili walizofanya Yanga ni tofauti na walizofanya Simba. Means kwamba Yanga wana kikosi bora zaidi kuliko Yanga Africa. I mean Yanga wana kikosi bora zaidi kuliko Simba Sports. Ni ngumu kwa Simba Sports kwenda kuchukua ubingwa mbele ya Yanga Afrika kwenye msimu ujao. Na ni mbaya zaidi ni kwamba Yanga wanatengeneza kikosi sio kwa ajili ya ligi ya Tanzania bara. Yanga Afrika wanatengeneza ligi kwa sababu ya klabu bingwa barani Afrika, wafike fainali. Wametoa neno mbele ya umati wa waandishi wa habari na watu waweze kutambua kwamba target za Yanga Afrika msimu ujao ni kufika hatua ya robo finali klabu bingwa. Lakini angalia sajili walizozifanya. Inakupa picha ni kwamba hawa hii robo finali ni wameitaja tu kwamba in case wakiishia hapo wasisemwe. Lakini ukija kuangalia uhalisia wa Yanga Afrika, timu yao wanaoijenga ni ya kwenda kucheza fainali. Unapita Shalulile, una Aziz Ki unamrudisha, sijui unaamua tu mwenyewe muuze Allan Okello, lakini una uwezo wa kumbakiza, si ndio? Una wachezaji kama hao, wachezaji wengi sana kwenye safu ya ushambuliaji, Cheki Traore, una huyo Shashaman, una Selemani Mwalimu, una Mzize, una Zakwan. Yaani una wachezaji kama hao unapambana kwa ajili ya robo fainali. Itakuwa ni fikra finyu ya viongozi wa Yanga kama ni kweli lengo ni robo finali hadi kwenye uhalisia. Ninachokiona uhalisia wa Yanga ni kwenda finali, lakini on paper wametuambia ili tusiwazodoe wakifeli, wametoa neno robo finali. Tazame Yanga sajili zake, alafu ina viongozi wanaopenda sifa. Yanga Afrika lazima tutambue, Yanga Afrika ina viongozi ambao wanapenda kusifiwa. Manake mwakani ni AFCON Tanzania. Sisi tunairatibu AFCON, unajua. Ipate picha ya kwamba wageni kutoka mataifa mbalimbali wanakuja Tanzania kwenye AFCON, wanamkuta Yanga Afrika ambaye ni bingwa ligi kuu, wanamkuta Yanga Afrika ambaye kafanya vizuri kimataifa. Hakuna ambaye atamchukia engineer. Ndicho ambacho target ya Yanga Afrika ni kuimbwa na kufanya vizuri msimu ujao wa AFCON hapa Tanzania, wakiwa na chochote cha kusema kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa angalia shabaha ya Yanga ni kufanya vizuri klabu bingwa barani Afrika, kucheza fainali, lakini kuchukua ubingwa wa ligi kuna mataji mengine wanayoshiriki. Simba sasa wanatoka nao mbele, wanakuambia lengo ni kuchukua mataji yote.
Lakini ukija kuitazama uhalisia hata ile kauli yao mbiu ya nguvu moja huioni. Sasa huwezi kwenda kuchukua ubingwa wakati nyinyi wenyewe moto wenu ambao mnatembea nao bado mmegawanyika, si nguvu moja, kuna nguvu tatu. Kwa hiyo ni changamoto kidogo.
Mimi nikushukuru sana Farasi wa Vita, nikutakie mchana mwema.
Bana, asante sana.
Shukrani sana.
Poa poa.